Vigelegele kwa Yesu. Unaweza simama ukamchezea Mungu wako kama unaamini anafanya makubwa. Haleluya.
Come on, come on, come on.
Hey. Hey.
Amen. Mungu wetu mkubwa, mama anafanya makubwa yeo. Mungu wetu mkubwa sana, anafanya makubwa sana. Mungu wetu muweza sana, anafanya makubwa mama. Mungu wetu halinganishi ukubwa wake, anafanya makubwa mame. Mungu wetu wa ajabu, anashangaza kwa mambo yake makubwa. Mungu wetu mkubwa mama. Mungu wetu mkubwa sana, anafanya makubwa leo. Muamini leo Mungu wangu anafanya makubwa mama. Ame, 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 ame. Yeye peke yake anafanya mambo makubwa. Nani kama Mungu wangu? Yes. Nani kama Mungu wangu? Hakuna kama Mungu. Nani kama Mungu wangu? Come on. Nani kama Mungu wangu? Hakuna, hakuna, hakuna. Nani kama Mungu? Nani kama Mungu wangu? Kama Mungu hakuna kama Mungu wangu. Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna kama huyu Mungu wa wanawake.
Mungu wangu mpana, mama anafanya mapana mabu. Mungu wangu mpana sana, anafanya mapana. Mungu wangu mpana sana, anafanya mambo kwa upana. Mungu wangu mpana sana, anafanya mapana. Amerika yuko, Afrika yuko, anafanya mambo kwa upana. Mungu wangu mpana sana, anafanya mapana. Mwamini leo Mungu wangu atakutanua leo. Mungu wangu mpana sana, anafanya mapana. Mfuate leo Mungu wangu atafanya mambo mapana. Mungu wangu mpana sana, anafanya mapana. Liamini jina lake leo atafanya mambo mapana. Mungu wangu mpana sana, anafanya mapana. Mungu wangu mpana mbinguni yuko na duniani bado yuko. Mpana sana, anafanya mapana. Amina, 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 amina. Tumwimbie sifa Mungu wetu mpana peke yake. Amen.
Twende kwa step hiyo.
Amina, haleluya.
Twende kwa step hiyo.
Haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya.
Vigelegele.
Amina, haleluya. Haleluya. Amina, haleluya. Come on, haleluya. Amina, haleluya. Come on, haleluya. Amina, haleluya. Haleluya. Amina, haleluya. Haleluya. Amina, haleluya. Haleluya. Amina, haleluya. Haleluya.
Amina. Hallelujah. Hallelujah.
Wakati huo, wakati bado mmevibeba hivyo vitu, sisi kama ofisi ya sehemu, viongozi, kwa maana ya viongozi, tuliona hatui nyuma, lazima na sisi tumbariki Mungu wetu kwa chochote. Kwa hiyo na sisi tunaenda kubeba mizigo yetu kama viongozi wa sehemu.
Amen. Amen. Huyo ni Bwana. Amen. Amen. Amen.
Mungu wangu super super, anafanya mambo super.
Amen. Ay, ay.
Mungu wangu wa viwango, anafanya mambo super. Ametupandisha juu leo, tunafanya mambo super.
Zote anafanya mambo super.
Mungu wangu super, Baba anafanya super.
Yeye peke yake Jehova anafanya super.
Hey! Hey! Huyo ni Bwana anafanya mambo super.
Unataka uzima, unataka mauti?
Nenda kwa step. Nenda kwa step mama.
Kama ni uzima, njoo kwa Jehova Shama.
Hallelujah.
Come on.
Ay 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 ay.
Kakawika kakao, kakawika kakao.
Ah. Amen. Amen. We. Safi.
Eleve, eleve, eleve Jésus.
Nenda kwa step.
Eleve.
Eleve, eleve, eleve Jésus.
Eh. Ah. Eh. Ah.
Eleve, eleve, eleve Jésus.
Amen.
Eleve, eleve, eleve Jésus.
Eh. Fanyeni haraka, fanyeni haraka viongozi.
Yeah, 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 yeah. Na, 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 na. Yeah, na, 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 na. Yo.
Ah, ya, ya.
Mungu wetu mkubwa, oh, anafanya makubwa yeye.
Mungu wetu mkubwa sana, anafanya makubwa sana.
Mungu wetu mkubwa, oh, anafanya makubwa yeye.
Muamini leo Mungu wangu anafanya makubwa mama.
Mungu wetu mkubwa, oh, anafanya makubwa yeye.
Ame, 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 ame. Yeye peke yake anafanya mambo makubwa. Nani yo kama Mungu wangu? Yes. Nani kama Mungu wangu? Hakuna kama Mungu. Nani kama Mungu wangu? Come on. Nani yo kama Mungu wangu?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Nani yo kama Mungu? Nani yo kama Mungu wangu? Kama Mungu hakuna kama Mungu wangu mie.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Mungu wangu mpana mama anafanya mapana mamu.
Mungu wangu mpana sana, anafanya mapana oh.
Mungu wangu mpana sana anafanya mambo kwa upana.
Mungu wangu mpana sana, anafanya mapana oh.
Amerika yuko, Afrika yuko, anafanya mambo kwa upana.
Mungu wangu mpana sana, anafanya mapana oh.
Mwamini leo Mungu wangu atakutanua leo.
Mungu wangu mpana sana, anafanya mapana oh.
Mfuate leo Mungu wangu atafanya mambo mapana.
Mungu wangu mpana sana, anafanya mapana oh.
Liamini jina lake leo atafanya mambo mapana.
Mungu wangu mpana sana, anafanya mapana oh.
Mungu wangu mpana mbinguni yuko na duniani bado yuko.
Mungu wangu mpana sana, anafanya mapana oh.
Amina, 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 amina. Tumwimbie sifa Mungu wetu mpana peke yake. Amen. Amina, amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, amina, haleluya. Amina, haleluya.
Asante.
Amen. Shangwe kwa Yesu. Hallelujah. Yesu, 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 Yesu.
Amen.
Hallelujah. Huyo ni Bwana.
Amen.
Oh yes.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mama alipo hakuna kinachoharibika. Tunakirekebisha pale pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hawawezi kwenda peke yao wakati mama yupo. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mwakani sipokuwepo mimi, waliopo wa jimbo na watanguliza wao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mwambie jirani yako, ehe, kuna watu walikuwa wananiombaomba ruhusa, wana dharura. Mimi sina dharura nyumbani. Pamoja kwamba amenipigia mara mbili, simpokei. Anajua mama yuko kwenye mgunda. Mungu abariki. Amesema mama niendelee kukabidhi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninakabidhi kwa mwangalizi na makamu mwangalizi. Sawa jamani? Lakini kabla sijakabidhi, mwaka huu mimi nilisema kila section lazima inunulie mchungaji suti. Au wachungaji wanatembea sana hao. Mwakani mtapata vitambaa vya suti vilivyoenda shule.
Suti kila kanisa, mna makanisa 21. Na waagiza katika jina la Bwana. Mwaka huu mmefanya uzembe sana. Kila kanisa. Mama Mhapa mwenyekiti yuko pale. Simama mwenyekiti wa nani wa Mama Mhapa? Wa mahali pamoja, simama. Mwakani kitambaa cha suti cha 60,000 na mashono. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sisi hatukagi bure. Tunaiangalia madhabahu huku. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uwe wa kwanza kumbariki mchungaji wako, uwe wa kwanza kumbariki mama mchungaji wako. Kwa hiyo mwakani hakuna kupata sukari mwenyekiti. Vitambaa vya suti cha 60,000. Kwa kuwa mimi niko jimboni, mimi cha 200,000 cha askofu wangu, maana ni wa kimataifa. Sema huyu mama naye akipindua pindua, mimi napindua tu. Mwakani Mungu akitupa neema, wachungaji wetu wajisikie vizuri. Na siishii hapo, nitamkaribisha tu mwangalizi atu nani. Mwezi wa 8 wanaenda Dodoma. Uongo kweli? Mwezi wa 8. Na waagiza muwape ada, muwape nauli. Inawezekana, haiwezekaniki? Makanisani kwenu wangapi wanasema mimi nitafanya hivyo? Hivi na mimi nimenyosha. Tunalima mgunda wa Bwana. We, mimi mwaka jana askofu wangu tulimpa ada, tulilipa, tukampa na nauli na hela nyingine kabaki. Hivi kwani Mungu asiniponye? Nampa kazi askofu ya kuniombea mpaka nangu niendelee safi. Kaka. Viongozi wa section niko sawa sawa? Niko sawa? Niko sawa. Mwezi wa 8 wanaenda Dodoma. Jamani, kule kama huna hela unajisikia mpweke, unajisikia kama unaumwa. Lakini mnapowawezesha wachungaji wenu wanajisikia kuchangamka. Unamwambia kunywa soda mwenzako wa huko, kunywa soda. Apati ile kunywa. Jeshi kubwa liko pamoja na wao. Na wakiwa Dodoma sasa inasema imethibitishwa. Mwangalizi, niko tayari. Kuna nini? Mchungaji aende. Na mimi sijasema mimi mkuu. Sasa mimi nitasema pa mbele. Maana kuna watoto wengine hawapo. Askofu hajasema hapo, hajaondoka hapo. Ameondoka hiyo. Ada zao si 200,000 wala. Anapata 200,000, anapata na Lulenga, anapata. Wengi wanamfahamu askofu wetu. Baba si na yeye akiambiwa baba tayari anatoa. Kwa nini asinenepe? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sema huyu mama mwakani asije, mimi nakuja tu. Mama Sawe, hata kama hujaniita, mimi nakuja tu. Wenye viti, naomba Jumapili tukabaki makanisani, tuhamasishane. Wajua wanawake tulikuwa kambini kweli kweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamejisikia vizuri kwa ajili ya mkurugenzi jamani? Hicho sio kigelegele cha wanawake. Piga kigelegele. Mwangalizi, mimi najua kigelegele cha ukweli au sio cha ukweli. Kile cha kwanza kilikuwa sio cha ukweli, hiki sasa ndio cha ukweli. Sasa wanaosema tukio hili ni zuri na sisi tuwaunge mkono, utakuwa na 200, utakuwa na 300, lete kikapu hicho hapo.
African Black Music.
Hallelujah! Come on, come on, come on. Amen. Mungu wetu mkubwa, mama anafanya makubwa yehu.
Mungu wetu mkubwa, anafanya makubwa yeye.
Mungu wetu mkubwa sana, anafanya makubwa sana.
Mungu wetu mkubwa, anafanya makubwa yeye.
Mungu wetu muweza sana, anafanya makubwa mama.
Mungu wetu mkubwa, anafanya makubwa yeye.
Mungu wetu alinganishi ukubwa wake, anafanya makubwa mame.
Mungu wetu mkubwa, anafanya makubwa yeye.
Mungu wetu wa ajabu, anashangaza kwa mambo yake makubwa yeye.
Mungu wetu mkubwa, anafanya makubwa yeye.
Mungu wetu mkubwa mama oh.
Mungu wetu mkubwa,
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inapendeza, inabariki. Jamani, tukifanya hivi Mungu ataendelea kututumia, Mungu ataendelea kututetea na kutuponya. Sawa jamani?
Amen.
Mwakani nije nisije mwenyekiti? Nije. Hamjakwazika? Sijawakwaza. Naomba unisamehe nani kama nimewakwaza. Niko kazini. Hata kama mmekwazika mimi niko kazini. Pigeni makofi na vigelegele sasa, mbona mpige?
Yes, hallelujah.
Na tusiache lile kapubichi kwa wachungaji. Tusiache la kila mwezi. Usipitilize. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuyasema hayo, jamani, ya kwangu ya moyoni yalikuwa hayo. Na pia nisije nikasahau. Asema mbona wametajwa wachungaji tu, hawana wake zao? Na wake zao. Mimi hapa mama askofu nitamchukulia kitenge cha 150,000 kwa mwakani. Kitenge cha 150,000. Umewahi kuona kitenge cha 150,000? Mwakani njoo uje ukione kitenge cha 150,000. Tunaweza Makambako mjini hiyo hela? Inawezekana, haiwezekaniki? Mwakani out. Askofu wetu na mama askofu. Nimuulize mwangalizi na makamu mwangalizi. Tulete vitambaa, tulete pesa. Pesa mtanunua vya kununua. Vitambaa. Hata mkipata suti kwa section hiyo, mnapoitwa na askofu na wao wote wachungaji hivi, inawezekana haiwezekaniki? Vitambaa vya suti tukiwapa hela mtakwenda kuweka kwenye nani sehemu fulani. Hela mwakani hamtapata, mtapata vitambaa vya suti. Ridhaa nimeshapata huko. Hiyo sasa inategemea kanisa kwa kanisa. Haleluya. Lazima tukomae. Lazima tuwe watu wazima. Haleluya. Amen. Tumebebwa safari hii mwakani Mungu akitupa uzima kila kanisa litapita kumpa mchungaji wake suti. Mimi naweza kupeleka hela maana askofu yeye ni wa juu sana. Huwezi kumnunulia kitambaa cha suti. Anunue mwenyewe, anapeleka hela. Na mama askofu kitenge mimi naweza kununua kwa sababu mama anajua mimi niko jirani naye. Mama, tukuletee pesa au ni? Kitenge cha 150,000 na uwezo. Lakini baba askofu yeye atapata pesa. Atanunua askofu. Tuwape kazi wachungaji ya kutuombea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hali niliyokuwa nayo mimi ilikuwa sio kufika leo, lakini ni Bwana tu. Wachungaji mwaka jana wananiombea, naombewa sana. Mwangalizi na makamu mwangalizi mwakani haya maana ni sawa, ila sukari hiyo, sukari wana uwezo kununua. Haya mablanketi hayo sawa, sukari hiyo mwakani vitambaa vya suti. Wanapoitwa na askofu wanatembea na nguvu kama mwanzo, hawana tatizo. Askofu amevaa suti na wao wamevaa suti. Unaielewa hiyo? Mwakani mwangalizi na makamu mwangalizi, inawezekana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuyasema hayo, nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wa sehemu, kuwashukuru wanawake wote. Pia tuombe maombi yenu. Mimi nasema kwa niaba ya viongozi wa jimbo, mtuombee. Hapa tumefungua section hii tarehe 14 Malangali, Igwachanya, Makambako Kusini. Kazi ni ngumu na bado tunaianza. Tuna sehemu 11 zote inabidi kuzungukia. Nguvu ndio hiyo hiyo ya uzeeni, lakini Bwana ni mwema, mwangalizi anatutia nguvu, hatujachoka kivile. Tunaomba sana maombi yenu. Mungu awabariki sana. Sasa ni heshima yangu karibisha mwangalizi. Naomba tusimame wote ili aweze kupokea hivi vitu. Naomba mtunza hazina wa jimbo simama, na makamu mkurugenzi simama, wakabidhi vitu viwili kwamba wa ishara washike. Mtunza hazina njoo kimbie wa jimbo. Kwa nani moja mpe mwangalizi, lingine mpe makamu mwangalizi. Chukua zuri zuri wakipiga hata kwenye nini? Maana tunaonekana YouTube, lakini we Tanzania nzima wanatuona wanawake wa basi viongozi tusogee, makamu mwangalizi na mwangalizi muwapatie, afu wanashika namna hii, wanapigwa picha. Sasa nyinyi mkisha tuonyeshe Jumapili mchana pa Sio uende kuzurura zurura na wewe. Asante. Jamani, na mimi nimo jamani. Zuri liko wapi? Nisionekane kwa nani?
Haleluya. Ongeza vigelegele kwa Yesu.
Mkubwa mama anafanya makubwa yeho. Mungu wetu mkubwa sana, anafanya makubwa sana.
Wote simameni. Wote mmevaa masweta, toa masweta. Mama mwangali nani? Toa ile sweta. Haya mkashike sasa, mnawakabidhi.
Mama anafanya makubwa yeho. Mungu wetu mkubwa sana, anafanya makubwa sana. Mungu wetu muweza sana, anafanya makubwa mama. Mungu wetu mkubwa, anafanya makubwa.
Hallelujah.
Hallelujah! Come on, come on, come on. Amen. Mungu wetu mkubwa mama anafanya makubwa yeho. Mungu wetu mkubwa sana, anafanya makubwa sana. Mungu wetu muweza sana, anafanya makubwa mama. Mungu wetu alinganishi ukubwa wake, anafanya makubwa mame. Mungu wetu wa ajabu, anashangaza kwa mambo yake makubwa.
Asante kaka Fadhili. Mungu awabariki sana.
Mungu wetu mkubwa.
Naomba nikuulize mwangalizi, Dodoma ni mwezi wa ngapi? Wa 8, tarehe ngapi? 12. Tufanye mwisho tarehe ngapi michango yetu? Tufanye mwisho tarehe ngapi? Tufanye tarehe ngapi? Mwisho tarehe ngapi ya michango yetu kwa ajili ya kuwasafirisha wachungaji? Tarehe 30 ndio mwisho. Na mimi nitakaa hapa hata kama tuna mambo mengi. Sawa jamani? Hili linabariki. Tarehe 30 ya mwezi wa 7 tuwe tumewakilisha kwa wachungaji wetu, na wanawake wengine hapa hawapo. Jumapili hii, Jumapili mkabaki kanisani. Wachungaji waende Dodoma. Nauli na ada. Ada nauli shilingi 30, kwenda na kurudi 60. Alafu ada kwa waangalizi 150,000. Jamani, inashindikana hiyo? Inashindikana hiyo? Tunaweza, si ndio? Tukafanya biashara kwa hali na mali. Nafikiri waangalizi mtaondoka. Hili jeshi sio la mchezo. Na wamepewa agizo na mkurugenzi wao, mama yao mzuri. Hata akijiangalia kwenye kioo kweli.
Amen.
Mungu Mungu awabariki. Mwisho tarehe 30 ya mwezi wa 7. Mwambie jirani yako uwe na amani. Asante sana, hutaitoa peke yako. Baada ya kuyasema hayo, mpeni maiki mwangalizi. Tumeshampa, ameshapokea, aseme mawili matatu. Baada ya hapo atajua kitu gani kinachoendelea. Karibu mwangalizi. Hata na makamu mwangalizi atasema mawili matatu kwa habari ya jeshi hili kubwa.
Bwana asifiwe. Kwa kweli mimi nitoe shukrani kubwa sana kwa wamama wa section ya Makambako Mashariki. Nilikuwa nateta na makamu wangu hapa kwamba mwenzako najisikia machozi ya moyoni kabisa, hasa hata tulipopata ahadi ya kutusaidia kujenga kule Manga. Najua mnayo mambo mengi, mnasomesha watoto, mnafanya mambo mengi kwa ajili ya nyumba zenu, lakini hili mmefanya jambo kubwa sana. Mpaka nikawa namwambia Bwana, kwenye vikao vyetu sasa tunaweka utaratibu kuwaombea kina mama. Kwa kweli wamama tutawaombea. Yaani msifikiri kazi hii ni bure. Mmemgusa Mungu wa mbinguni. Na mbarikiwe sana.
Yaani hivi usione umefanya kazi bure hii. Yaani kwa kweli mmetugusa sana. Mmemgusa Mungu wa mbinguni. Bwana awabariki sana. Kwa kweli asante sana. Mimi huwa nashindwa sana kujieleza mambo mengi, ila ninatoa shukrani, asante sana. Labda karibu makamu wangu, kuna lolote la kusema, hebu useme kwa watu wa Mungu.
Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba akishatangulia kusema, jamani, amina, anakuwa amemaliza. Kama alivyosema kwamba tumeteta, jamani, amina. Kwa kweli binafsi na mimi kwanza matukio haya ndio nimeanza kuyaona huko. Nimesema na miaka 10 na kitu kwenye huduma, Si ndio jamani? Nimeanza kuyaona huku nikakuta kumbe Makambako kuna wanawake wa aina ya tofauti kabisa.
Amen.
Sasa
Hallelujah. Yes.
Mungu awabariki kwa kadri ya aina ya mioyo yenu jinsi ilivyo. Niseme mbarikiwe sana na Bwana. Lakini pia na mimi binafsi nimeona kabisa, yani kuna haja ya mimi binafsi ninapokuwa kwenye maombi kuwaombea wamama wote wa Makambako Mashariki, kwamba Mungu awakumbuke. Jamani, Mungu awakumbuke. Viongozi wetu idara ya wamama jimbo na section, niseme Mungu awabariki sana kwa kuwa na maono hayo, kwa sababu kama nyinyi msingelikuwa na maono haya, wamama hawa wasingefanya hicho walichokifanya. Lakini niseme Mungu awabariki sana pamoja na wamama wote. Lakini la mwisho pia nimeona kuna kitu amekifanya Mama Mbuni hapa, nikawa namwambia baba mwangalizi kwamba jambo hili analolifanya Mama Mbuni amefanya ni jambo la maana kubwa sana. Ameonyesha mfano wa namna ambavyo wanatumika, mimi nilivyomuelewa, wa namna ambavyo watu wa Makambako wanamtumikia Mungu, hasa kushikana pamoja na mchungaji wao. Nafikiri alikuwa anatoa somo. Jamani, amina. Wangapi wamemuelewa? Nilichoshangaa, wamama wa Makambako hapa mjini hawashangai kumtolea nani? Mungu. Yaani hawashangai kabisa. Yaani nitoe, wewe utatoa ngapi? 50, 100,000, 30, 40. Yaani hashangai hata kidogo. Lakini wangeendelea kusimamishwa wengine hapa, pengine tungeona kuna watu wanaanza kufanya nini? Kushangaa. Sasa siri ya kubarikiwa na kuinuliwa imebebwa kwenye utoaji. Ninaamini hawa wamama hawakuwa hivi, ila walipojifunza kumtumikia Mungu na kutumika pamoja na wachungaji wao, basi Mungu alianza kuwabariki hapo, ndo amewafikisha hapo walipofika. Niwaombe kabisa mbarikiwe wamama wote, lakini moyo wa wamama wa Makambako mjini uambukize kwa makanisa yetu yote ya section ya Makambako Mashariki, na Mungu awabariki sana.
Amen.
Mwisho mimi niombe viongozi wetu wa section, wale wa kanisa la mahali pamoja, naomba nyinyi kama viongozi basi mkaiunde vizuri idara kule kanisani na muwafundishe vizuri mlivyofundishwa hapa, kwa sababu tunataka mwaka tuone matokeo makubwa. Kwanza idadi ya watu, halafu tunataka tuone pia mabadiliko makubwa yanayotokea kwenye section yetu, maana viongozi wetu hawa wanafanya kazi kubwa sana hii ambayo wanaifanya. Na ninaomba makanisa yote, hebu tuwakumbuke kuwaombea viongozi wetu hawa, kwa sababu maono yao haya yanamgusa Mungu. Jamani, amen.